Kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli, huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Yeah. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Halafu competitiveness yako wewe unaipata kwa huyo mtu uliyemwombea kushuka daraja. Mtu atashuka daraja ikibidi hakuna jinsi, na huwezi kujua, inawezekana mtu akashuka daraja kwa hili au asishuke daraja. Kwa hiyo siku zote ni lazima tuangalie hekima na busara zituongoze mpaka tutakaposhindwa kabisa. Na tukishindwa kabisa, definitely lazima tu involve serikali nayo iweze kusaidia katika jambo hili, kwa sababu kuhakikisha amani inakuwepo sio swala letu sisi tu peke yetu. Kila mtu anatakiwa kuhakikisha kunakuwa na amani, kwa sababu mpira ni mchezo mkubwa sana, mkubwa sana duniani.
Hizi ni klabu kubwa na matukio haya mawili yanazihusisha hizo.